Je, unajutia ndoa yako? Je, unajutia kumuoa huyo mwanamke uliyemuoa? Je, unajutia ndoa yako? Nataka nikuambie kwamba wewe si wa ajabu. Nataka nikuambie kitu ambacho unaweza ukakiona kama cha ajabu kidogo, kwamba mpaka sasa hivi sijakutana bado na wanandoa ambao wote wawili au walau mmoja hakuna kipindi katika maisha yao ambacho amejutia kuingia kwenye hiyo ndoa, ambacho amejutia kumuoa yule mwanamke, ambacho amejutia kuolewa na yule mwanaume. Yaani ndoa zote nilizozikuta, nilizoziona, aidha wote wawili, mara nyingi wote wawili kuna kipindi wamejuta kuingia kwenye hiyo ndoa. Mara chache amejuta mmoja. Kwa hiyo niko hapa kukuambia na kukutia moyo kwamba sio peke yako. Hiyo hali unayoipitia ni hali ambayo wanandoa wewe unawaona kwamba ndoa zao ni nzuri, zinapendeza, walipitia hali kama hiyo. Wakati mwingine unaweza ukakaa ukajiambia, hivi nilichagua sawa sawa kweli? Hivi nilitumia muda vizuri kumjua huyu mtu? Unaweza ukajiuliza maswali yote na ukaona, naona nilikosea, sikutumia muda wa kutosha kumjua huyu mtu. Unaweza ukajiambia hivyo. Lakini nataka nikutie moyo kwamba hicho unachopitia ni cha kawaida sana. Cha kawaida sana. Karibu ndoa zote zimepitia hicho. Siku moja nitakuja kufanya research ili niwe na data rasmi, lakini katika uchunguzi wangu mimi mdogo wa huduma hii ninayoifanya, karibu ndoa zote zimepitia. Ile ndoa ambayo leo hii ukikaa unaangalia kwa kweli, wakati mwingine kuna mwanaume mwingine pia alishakufuataga wewe binti, ukamkataa ukamchagua huyu. Saa nyingine sasa unakaa, huyu naona nilikosea, yani naona sikuchunguza vizuri, ningeolewaga na yule labda ingekuwa nafuu. Yule naona saizi anaishi vizuri kweli na mke wake, ningeolewaga na yule labda ingekuwa nafuu. Oh my daughter, the grass is always greener in the next field. Kiingereza wanasema hivyo. Mara nyingi ukiangalia kule kwa mbali unaona kana kwamba kuna nafuu, lakini mwanangu, ndoa ziko hivyo. Mimi nataka nikutie moyo, tatizo ni moja tu. Nikutie moyo kwamba tatizo ni moja tu. Tatizo ni kwamba wewe ulipokuwa unaolewa, tatizo ni kwamba wewe ulipokuwa unaoa, ulikuwa umekwenda ukitarajia paradiso, wakati kule paradiso kuna utakatifu na watakatifu. Wakati wewe mwanaume uliolewa naye ni mwanadamu mwenye mapungufu. Wewe mwanamke uliyemuoa ni mwanadamu mwenye mapungufu, lakini wewe ulikuwa unatarajia paradiso ambako kuna watakatifu. Wewe hujaoa mtakatifu, wewe hujaolewa na mtakatifu. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo leo chukua tu hii mwanangu, chukua hii toka kwangu binti yangu, chukua hii toka kwangu kijana wangu. Chukua hii kwamba ndoa zote nzuri unazoziona zimepitia hapo unapopita wewe. Kwa hiyo sasa hivi wewe chukua tu hatua kwamba mimi pia nitafanyia kazi hii ndoa yangu, nayo itakuwa nzuri. Kuna siku watu wataiangalia, wataitamani. Mimi pia nitafanyia kazi hii yangu, kuna siku itakuwa nzuri na wengine wataiangalia, wataitamani. Na ukifanya hayo maamuzi kweli, hilo jambo Mungu atakusaidia, litatokea, kwa sababu Mungu analipenda, jamii inapenda, wanadamu wanapenda. Kinachopendwa na Mungu na wanadamu, hicho iko neema ya kukusaidia kukifanya. Chukua tu hiyo hatua. Ukishachukua hiyo hatua sasa, kitakachofuata cha kwanza, tulia kimya, angalia. Angalia, je, huyu mwenzangu yuko tayari tufanyie kazi matatizo? Wakati mwingi unapopita kwenye hatua hiyo ya ndoa, huwa unamuona huyu mwenzangu hayuko hata tayari kufanyia kazi matatizo yetu. Sasa kama uko kwenye hatua hiyo pia, wewe chukua hatua kwamba sasa mimi nitaanza kufanyia kazi upande wangu. Na mimi nashauri hatua ya kwanza, tafuta tu amani kwenye roho yako kati yako wewe na Mungu. Zingatia tu wewe na Mungu. Kwa hiyo kama hapo nyumbani palikuwa na magomvi, mnabishana, mnasemana, mnanuniana, wewe amua kwamba hivi kununa kunampendeza Mungu? Hivi maneno tunayotupiana yanampendeza Mungu? Hivi matusi tunayotupiana yanampendeza Mungu? Hebu mimi nijirekebishe mwenyewe tu. Kwa hiyo jirekebishe wewe tu, tafuta amani yako na Mungu wako. Anzia tu hapo. Kama wewe ni mwanamke, amua tu kwamba leo, kuanzia leo nikirudi nyumbani nitatulia mimi na kusali na kumwomba Mungu na kuhakikisha nina amani ndani ya roho yangu. Alafu jiambie kwamba mimi nina amani na leo nitakuwa na amani. Alafu tulia tu. Yaani tafuta furaha yako, tulia tu ndani ya nyumba yako. Tafuta furaha yako katika kila kitu ambacho sio dhambi. Tulia tu kwenye nyumba yako kimya, acha kupambana na huyo mwanaume na yote anayoyafanya. Kama wewe ni mwanaume, chukua hatua hiyo hiyo, tafuta tu amani yako. Tulia ndani ya nyumba yako, tafuta amani yako, basi kimya, anzia hapo.
Baada ya hapo sasa umekuwa pia ukiomba Mungu na kujaribu wewe kujitengeneza uwe na amani na Mungu wako, utulie ndani ya nyumba yako. Kama kuna watoto, elekeza nguvu zako kwenye kuwapenda watoto, kuwatendea mema watoto. Kama kuna jamii pale nyumbani, elekeza nguvu zako kwenye kuwajali wale. Elekeza nguvu zako kwenye kutenda mema bila kupambana na huyo mwenzako tena. Acha ukiwa umeshaamua kwamba nitafanyia kazi hii ndoa. Baada ya hapo, kitakachofuata, Mungu atafungua mlango. Utakapoanza kuzungumza na mwenzio, epuka tu jambo moja, kwa sababu katika hali hiyo unayoipitia kila mara unaona tu mimi nilikosea, huyu mtu niliyeoa ni mbaya, mimi nilikosea, huyu mtu nilieolewa naye ni mbaya. Hilo ndio tatizo. So utakapoanza kuzungumza naye huku unamwambia kwamba bwana, mimi nilikosea, wewe una matatizo haya na haya na haya, hamwendi kokote. Kumbe utakapoanza sasa kupata nafasi ya kuzungumza naye, wewe siku zote uwe katika hali ya kwamba mimi ninatamani tuishi kwenye ndoa yetu kwa amani. Mimi nimeamua kuchukua hatua ya kutafuta kwanza amani ndani yangu mwenyewe. Mimi ninatafuta nafasi kama mwenzangu, kuna siku utafikia uko tayari tukae tuyazungumze, mimi nafanya nini kinachokuumiza ili nibadilike, ili na wewe mwenzangu uangalie unayofanya yanayoniumiza ili ubadilike, ili tuweze kukaa sawa sawa. Nitafurahi nafasi hiyo ikifikia. Ukifanya haya mambo matatu, kwanza, mimi nimeamua tuishi kwa amani ndani ya ndoa hii. Mimi nimeamua kufanyia kazi amani ndani ya ndoa hii. Mimi nimeamua tukae siku ambayo utakuwa na amani ya kukaa. Siku yoyote ambayo wewe utakuwa na amani ya kukaa, tuweze kuzungumza, mimi nakukosea nini kinachokuumiza, ili na mwenzangu uangalie unanikosea nini kinachoniumiza, ili tuweze kwenda mbele vizuri. Mtajikuta mmemaliza, na baadaye ndoa yako itakuwa kama zile ambazo unakaa unaangalia, mimi nilikosea, wale naona ndio walipatia, na wewe umepatia, ila tu umeoa mwanadamu mwenye mapungufu. Ulikuwa hutarajii mapungufu, unatarajia paradiso. Umeolewa na mwanaume mwenye mapungufu, ulikuwa utarajii mapungufu, unatarajia paradiso. Hiyo tu ilikuwa ndio shida. Mnapopishana hapo, wanasema mnapishana na gari la mshahara.